Samantha anatungoja.
Vocho, tuende.
Twende. Yaani tunaenda wapi sasa? Ako wapi kwani Samantha?
Alusa bana.
Mimi ndo nawapeleka pali yako.
Nataka kwenda kuona Samantha.
Anatungoja. Karibieni.
Ombisa.
Alusa.
Trip refu.
Umetuleta wapi huku? Hatuelewi huku ni wapi?
Trip ni refu.
Eh?
Hapo ndo tukutane na Samantha.
Nako wapi? Hatumuoni.
Yeah.
Eh?
Samantha, nasikianga
Mpenda kaa kiasi atakuwa amefika hapa.
Samantha, Samantha.
Alusa.
For a long time, here she comes.
Yeah.
Umesema tumpatie muda.
Kiasi.
Eh. Sawa, acha tumpatie muda basi.
Anyway.
Msubiri atakuja.
Na Samantha, nasikianga Samantha ako na manguvu.
Unajua madamu tutazoea huku, huku si kwetu.
Hatutaanguka akikuja.
Eh?
Hatutaanguka akikuja.
Mnafaa mkuwe makini hapa.
Unajua sisi ni wageni huku, labda wewe umekaa kaa huku sana, wewe unajua rada za huku.
Mnafaa mkuwe makini hapa.
Au ni mambo inaweza kuwa mbaya, yezi turamba.
Na huku kuna
Alusa.
Jichunge.
ni mabobi traps nini?
Pole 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 pole, zisikuvunje mguu.
Ni mabobi traps nini?
Tukose kuwateka nyara.
Mkuwe makini.
Enyewe huku ni kwa Samantha.
Mkuwe makini na Samantha.
Huku tutatoka uhai kweli, madam?
Enyewe tuko kwa Samantha.
Mkijichunga mtatoka uhai.
Ah, Alusa, unasikia hiyo maneno?
Na mkileta mchezo
Tunaweza acha unga saa yoyote hapa. Ha?
Sasa hatujui mahali tutaenda.
mjichunge.
Nayo wewe unatuleta mahali pa risk pia sana hivi.
Noma.
Eh?
Mabobi traps zinanitega tu.
Inafaa hata unatuleta kwa hoteli. Ama semaje ndugu yangu Alusa?
Hai, wewe unapenda tu kula. Si mbaya. Tutaenda tu kwa hoteli kama unataka.
Ai, utafanyaje kazi bila kukula Alusa?
Mnyamaze.
Ah, unajua lakini si kila mahali chakula.
Sawa, mambo nyamaze.
Samantha hapendi maneno mengi. Penda ukimya.
Eh. Sasa unajua tunaweza kimya na ingie kama ametunyonga. Lazima pia tukae rada ama Alusa.
Hatujui mahali anatokea.
Na tujue mahali anatokea, hakuna njia hapa.
Hatujui atasimamia wapi.
Eh? Eh, lazima tukae rada. Unajua huku wewe ni mzoefu. Sisi si wazoefu.
Mtulie pali pamoja.
Hadi damu ishachemka. Yeah. Ombisa, damu yako ishachemka.
Eh. Ai, yangu ichemkangi rahisi, hadi wewe unajua.
Mimi yangu imechemka.
Yangu inachemkanga nikiona pesa.
Ako kukuja.
Mimi yangu imechemka. Mimi nao nikiona pesa nafurahia. Nafurahia. Mimi lakini
Na madam si amekawia sana, hadi sasa bado hajakuja ama bado tungoje.
Ako kukuja.
pia tumeanza kupata wasiwasi na wewe madam.
Huyo madam anaweza tushikanisha, si ndio? Acha tu tumwamini juu tumekaa na yeye sana pia. Tunamjua kidogo, lakini hatukujui sana.
Ai, mimi sijai muamini mimi. Mimi bado. Ai, unajua tumesimama tu huku. Hata hujui uko wapi. Huku ni wapi kwanza?
Sasa mnyamaze muongeje Samantha.
Wewe ni territory ya Samantha. Ndugu yangu Alusa.
Pia ni kama unani enjoy.
Haushikanishi.
Territory ya Samantha iko kwa map. Acha hizo.
Mimi siwezi kuenjoy. Labda huyu madam ndo anakuenjoy, si mimi.
Acha tungoje.
Sawa, acha tungoje. Bora isiumize matumbo ikakuwa fry.
Yaani umeniambia tungoje, tena unaanza story nyingine. Acha tungoje tu.
Haya, sawa.
Ombisa.
Alusa.
Sijui pia sisi tunapiga magoti.
Alusa. Alusa.
Ombisa.
Ni huyu ndo Samantha.
Nyamazeni washenzi, nyamazeni na mtulie.
Ombisa. Ombisa. Ombisa.
Nimesema mnyamaze na mtulie, wapuzi.
Ombisa.
Kujeni hapa
Ombisa.
haraka.
Ombisa.
Madam hatuna ubaya. Madam Samantha hatuna ubaya.
Nimekuja.
Binti,
Naam.
hawa ndio uliowachagua?
Ndiyo mama.
Hawa wapuuzi. Angalia wanavyokaa. Hawa ndio wanaongoza kikundi chako. Binti,
Ndiyo. Wanafanya kazi vizuri.
kazi gani vizuri? Ha? Munafikiria siwaonangi, si ndio?
Ah, Alusa.
Hamnijui vizuri kumbe.
Ombisa.
Nimesema unyamaze wewe kijana na ukuje usimame hapa haraka kabla sijakumaliza.
Kumalizwa.
Nimesema msimame, sio ati msonge.
Now.
Nyinyi washenzi, mnaleta ujenzi kwenye himaya yangu, si ndio? Eh? Mnafikiria hii ni parliament mtakula mchele bure, si ndio? Eh? Nitawaua mimi. Kwanza mnavyocheza na kazi yangu nyinyi. Binti, unachukua vijana wadogo ambao hata wajui jinsi ya kuvaa wakati wa kazi.
Naam.
Mwingine anatembea kwenye himaya yangu tena amevaa slippers. Ha?
Wasamee mama.
Ombisa.
Niwasamee?
Ombisa.
Niutulie bana.
Nilikupatia kazi.
Unaona kama umana wewe.
Wewe nimesema mnyamaze wapuzi, msizungumze kwenye himaya yangu, nitawaua.
Samahani Madam Samantha.
Binti,
Naam mama.
nilikwambia ukuwe mwangalifu na vijana ambao unachagua. Kila wakati hawa washenzi wanaenda kazi, wananyang'anywa watoto. Mimi nimekaa nimetulia, nimekupatia ushukani wewe na unacheza na kazi yangu, si ndio?
Hapana.
Unacheza na kazi yangu?
Hapana.
Binti, nilikuaminia, nikakupatia nguvu za giza, lakini wewe huwezi hata kuwafundisha vijana wako jinsi ya kuvaa.
Kuna mtu. Samahani mama.
Nimesema msimame, nitaweka ukuta hapo nyuma yenu, sijui mtakimbia mkienda wapi washenzi.
Sawa, tumesimama, tumesimama.
Mnaongea zaidi ya jinsi mnavyotenda kazi. Nani aliwaambia mvalie kofia kwenye himaya yangu?
Ni huyu madam. Alusa ongea.
Haya, toeni! Toa haya makofia washenzi.
Nimetoa, nimetoa.
Toa hiyo kofia wewe. Angalia mlivyochakaa. Mnapataje watoto nyinyi? Sasa sikia na usikie vizuri. Unanisikia wewe?
Naam madam, nakusikia, nakusikia.
Wewe kwanza unaniangalia mpaka kwenye macho.
Nakusikia, nakusikia.
Songea hapa.
Oi, nakusikia, nakusikia.
Songa hapa nimesema. Nimekwambia nitakujengea ukuta hapo na usikii.
Alusa, kuja unisaidie Alusa.
Ombisa. Ombisa.
Nitawaua na dakika moja nyinyi.
Nakwambia huku ni kwa Samantha Ombisa.
Hamjui mko wapi nyinyi.
Ombisa, huku ni kwa Samantha Ombisa.
Pole madam, pole Samantha, Madam Samantha, tusamehe kama tumekukosea.
Kuja hapa. Njoo hapa.
Naitwa Ombisa.
Piga magoti. Sasa sikia na unisikie vizuri kijana.
Nakusikia.
Sisi hatuendangi kuchukua watoto mikono bure, unanisikia?
Naam, nakusikia.
Lazima upatiwe vitu vya kufanya hao watoto walale. Kila wakati nyinyi mnawaleta watoto wakiwa macho bure, mpaka wanaiona. Nyinyi ni washenzi. Mnajua hao watoto wanaweza wakawasema nyinyi wakishaokolewa. Mnajua wanaweza wakawaelekeza maafisa mpaka kwenye, na huyu mshenzi anajua. Nilimwambia kila wakati uko unaangalia kila kitu ambayo unafanya, usije ukafuatwa. Mkileta watoto wakiwa wanawatazama, si watajua kutrace tena hizo areas ama hamjui?
Ndio Madam Samantha, najua Madam Samantha.
Na mbona mnafanya ujinga? Ha?
Ni maagizo ya msaidizi wako.
Maagizo? Maagizo gani? Mshenzi. Maagizo gani nakuuliza? Ha? Nimesema upige magoti kijana na bado unatembea.
Ombisa.
Ndugu yangu, kuja unisaidie, loka ameumana.
Ombisa. Ombisa. Ombisa.
Loka ameumana, nimepiga.
Ombisa.
Sikiza mshenzi. Sitaki upuzi kwenye kazi yangu.
Nimesikia.
Munaendelea kuleta watoto nao wanaendelea kuokolewa. Munafikiria tutafanya kazi za kijinga mpaka lini? Munakuja kwenye himaya ya mkubwa wenu, munaanza kupiga story as if it's nothing serious.
Ni mtume, ni mtume, mtume ndio.
Na mnalipwa. Mtume wa kijinga, kwani mimi sijui hao watume? Mnafikiria ndio niwapatie huyu msaidizi wangu nilikuwa mpumbavu?
Mtume alikuwa anaharibu kazi yetu.
Mtume hajaribu lolote.
Samahani mama.
Mtume naweza mmaliza kwa dakika moja. Mwache ujinga. Nimeona wafanyikazi wengi zaidi ya nyinyi, tena wenye kiburi zaidi ya nyinyi, na hawakunisumbua mnavyonisumbua.
Tunaomba msamaha.
Msamaha gani? Wewe mshenzi, njoo hapa, kuja harakisha. Wewe ulikuwa unapaswa utembee hata hospitalini uniletee watoto wadogo ambao wamezaliwa tuna siku moja, na madaktari wangu wakawa wanasubiri kwenye maabara. Ulitekeleza? Na kuuliza wewe bado kwa nini?
Bado, bado.
Piga magoti mshenzi, usizungumze na mimi kama umesimama.
Sijapata nafasi.
Niangalie na kichwa kimejaa sijui nywele inakaa kama nini. Hii ni nywele ama hii ni duvet umefunika kwenye kichwa chako? Pumbavu. Sasa fanyeni hivi. Wewe mshenzi, uende ukazungumze na nesi kwenye hospitali kubwa akupatie watoto. Na wewe mshenzi, uende ukatafute madawa ambazo nitakuagiza.
Nakusikia.
Sawa?
Sawa.
Uweke kwenye soda, uweke kwenye biskuti. Sawa eh?
Sawa Samantha.
Muhakikishe mnalisha watoto. Usije ukabeba tena watoto ukiwaleta kwenye himaya wakitazama, mnanielewa?
Nakuelewa.
Watoto wana kelele sana, wanaweza wakafanya mkafuatwa, mnanisikia? Na nilielekeza huyu msichana mpumbavu, naye kumbe analala kwenye kazi.
Nasikiza.
Binti,
Samahani mama.
nilikupatia kazi hii nikijua kwamba utafanya, na nikajua kwamba wewe umetosha. Binti giza, umeanza kubembeleza watu kana kwamba wewe ni wajua, si ndio?
Nakwambia wewe.
Hapana mama.
Mara unachoma, mara unapoa.
Sasa yako na huyu madawa pia.
Wewe ni giza, unanisikia?
Naam.
Start acting like that. Uko na bahati sana wewe, ningekumaliza na mikono yangu mwenyewe.
Samahani mama.
Now start acting like the darkness that you are. Unanisikia?
Naam.
Sijakupatia nguvu hizi bure, sawa?
Naam.
Chukua mamlaka. Vijana hawa wasikuzidi akili, unanisikia? Hawa ni watoto wadogo sana, na yeyote ambaye atakusumbua, unanisikia binti?
Naam. Naam.
Mmalize. Usikubali kijana hata mmoja ambaye amekanyaga kwenye himaya yetu aende akiwa hai, unanisikia?
Naam.
Yeyote ambaye atatekeleza masharti haya na umalize, unanielewa?
Naam.
Uniletee kichwa chake, ulimi yake itakuwa chakula kwangu. Mnanisikia kijana?
Ombisa.
Naam.
Ombisa.
Ndio, mkileta ujinga kwenye kazi, ulimi yenu itakuwa sapa kwangu.
Ombisa.
Lusa.
Ombisa.
Na siku nyingine msiitane majina mbele hao donors. Mnanisikia?
Tunasikia Madam Samantha.
Watoto wakiokolewa wanaenda wanataja majina yenu kule mbele. Mnanisikia?
Tunasikia.
Siku nyingine mkishaleta watoto mnawapeleka mnawaficha. Mkiamua ni story mpige kando na watoto. Mnanisikia?
Sawa madam.
Na msitafutane na vijana wajinga kama nyinyi. Na mkitafuta vijana muhakikisha wanajua kuvaa jinsi watakavyovutia watoto. Mnasikia?
Sawa madam. Tunasikia Madam Samantha.
Wewe kwanza, wewe unaniona kweli? Nataka watoto wadogo. Nataka mtoto wa mwaka mmoja, kisha unilete na mtoto wa siku moja.
Ombisa.
Unanielewa
Watoto.
binti?
Naam.
Utawaelekeza hadi kwa yule daktari mkubwa, unanielewa?
Naam.
Utazungumza na huyo daktari na utampatia pesa zote ambazo anataka, sawa?
Alisa. Wewe ni kihari Alisa.
Naam mama.
Alisa.
Hawa vijana uwapatie gari jeusi, sawa?
Naam mama.
Kisha niliona kwenye darubini yangu kwamba ulileta wengine pia, vijana wasumbufu kama nini.
Naam.
Kumbusha hawa watoto, hapa sio bunge, wataingia jinsi wanavyotaka, sawa eh?
Naam mama.
Hapa watapatana na mchele, watapatana na vifo vyao, sawa?
Ombisa.
Sawa mama.
Ombisa.
Nimerudi na nimerudi kwa ubaya.
Ombisa. Ombisa. Ombisa.
Mumecheza na kazi yangu siku nyingi. Mimi Samantha nitawamaliza mkicheza na kazi yangu. Nitawamaliza mkikula pesa za bure. Mnanisikia?
Nasikia madam.
Tunakusikia madam.
Pesa ni tamu, Lakini kifo pia ni uchungu, mnasikia?
No madam, nakusikia.
Nimepata.
Msicheze na mimi. Mnaingia kwenye himaya yangu mmevaa slippers. Angalia manywele yenu mmevaa makofia. Kisha mnaongea kushinda jinsi mnavyotenda kazi.
Samehe.
Mara ya mwisho.
Hatarudia tena madam.
Binti, siku nyingine uwaelekeze jinsi ya kuvaa wakija kuniona, unasikia?
Naam mama. Naam.
Nataka nione pesa yangu inafanya kazi. Usiniletee machokoraa kwenye himaya yangu tena. Sawa binti Giza?
Mama, sawa.
Na wewe pia ukuwe mwangalifu. Ukae ukijua yule mshenzi mtume bado anakutazamia, unanisikia?
Leo kumetoka.
Naam mama.
Kwa hivyo ukuwe mwangalifu na uhakikishe kwamba wakati wowote utakapokuwa unakuja kukutana na mimi asije akawa anakufuata, unanisikia?
Naam.
Yule mshenzi anapenda sana kufuatilia kazi yangu na maneno yangu, hajawahi kukoma. Lakini ipo siku nitawakomesha, nitawamaliza wote, nitawamaliza.
Naam.
Mwambie madam Samantha, mwambie madam Samantha mtume anatusumbua.
Si nimemwambia.
Nasikia nini?
Nikusema ni kuhusu mtume madamu.
Mnataka kuongea? Mtume amefanya nini mshenzi?
Mtume ametuhangaisha.
Mtume anatusumbua tukiwa kazini.
Hiyo peke yake ama kuna lingine?
Hakuna lingine, shida ni mtume.
Ni mtume tu.
Shida ni mtume.
Huyo mshenzi sijui atanijua lini huyo. Nitamkujia. Anafikiria ananitafuta. Nitamkuta kwanza. Nitammaliza nguvu zake.
Alituhangaisha
Anawahangaisha vipi?
Alitunyonga madam.
Aliwanyonga, si ndio eh?
Tumia nguvu zake.
akaokoa watoto, akaokoa watoto karibu lori mzima.
Makosa ni yenu. Kwa nini mnaruhusu mpatikane nyinyi?
Aje
Mbona mnawaruhusu wale washenzi wawafuate? Ni kumaanisha mfanyi kazi yenu kwa uangalifu, si ndio?
sasa hata mtume anatokeanga tu. Mtume hutokea tu.
Oh.
Mtume ana nguvu zake.
Unanifundisha kazi yangu, unafikira simjui mtume, si ndio?
Hapana madam.
Hapana madamu. Sio hivyo.
Namjua mtume. Mtume hana nguvu yoyote. Mtume haniwezi mimi Samantha. Binti, mbona hukuniambia haya?
Naam.
Ndio maana ninatarajia kazi lakini siwaoni, si ndio?
Samahani. Hapana mama.
Mbona wewe hukukabiliana na mtume?
Nilimzidi nguvu.
Kisha
Nikamwacha chini. Sijui kama alikufa ama bado yuko hai.
binti, unaniharibia kazi wewe. Ukimwangusha ungehakikisha kwamba amekufa kabla hujaondoka mahali pale.
Kabisa.
Binti, nilifikiria nilikupatia mapua ya kunusa mpaka kifo.
Naam.
Mbona hukujua kama amekufa wewe?
Samahani. Samehe.
Na nyinyi washenzi, mkome kuongea mkiwa kwenye himaya yangu. Hiyo mazungumzo yenu sitaki kuyasikia. Mumeeleza shida yenu na nimeyapata, mnanielewa eh?
Tunakuelewa madam.
Sasa msijali. Samantha is back. Na huyo mtume atakipatapata. Mpaka ndege wamenikubali. Huyo mtume atakipatapata. Chuma chake ki motoni. Na Samantha amerudi. Amerudi na nguvu mpya. Binti,
Naam mama.
nitakujaza pia. Kabla huyo mtume hajanifikia, nimwangamize kabisa.
Naam mama.
Nataka wewe umwangamize. I have more important things to do. Unanisikia eh?
Naam mama, nimekupata.
Hakikisha huyo mtume hajakumaliza. Binti, hakikisha mtume hajakumaliza. Tunaelewana?
Naam mama.
Si eti kwamba ninadharau. Ninamjua sana mtume. Tumepatana wakati mwingine tulipatana naye. Kwa hivyo ninajua. I know what he can do. Kwa hivyo binti,
Naam mama.
kuwa mwangalifu sana na huyo mtume. Na uhakikishe unampiga, unamweka chini, na uhakikishe kwamba amekufa. Na ikiwezekana umfunge na minyororo zako za giza, asije akatoka tena. Unanielewa?
Naam mama.
Nguvu zake nazihitaji mimi. Ukimaliza nitakuwa nimepata nguvu zake. Kwa hivyo binti, jitahidi sana. Unanielewa eh?
Naam mama.
Nataka watoto. Jipe nguvu unapofanya kazi hii. Ujue kwamba wewe uko na mamlaka. Unanisikia eh?
Naam mama.
Na hawa vijana wadogo wasikucontrol. Tunaelewana?
Naam mama.
Nifanyie kazi na ukuwe mwangalifu sana. Unasikia eh? Na ukihitaji damu, njoo nikupe damu ya kutosha.
Naam.
Unasikia?
Naam mama.
Na uhakikishe tena hawa vijana washenzi wasiwaumize wale watoto. Unanielewa?
Naam.
Watoto wakishazimia, wabebwe, waletwe, uwaeke na uwapange vizuri mahali pa maficho. Unanisikia?
Naam mama.
Daktari anapopatana na watoto ambao wako na maalama alama, huwa mioyo yao inafifia hata kufanya operesheni. Sawa eh?
Sawa mama.
Watoto wasiletwe wakiwa wameumia. Sitaki kusikia kwamba mnapiga watoto. Mnanisikia?
Naam.
Mnasikia vijana?
Tunasikia madam.
Sikia, tunasikia.
Hao watoto wakishazimia, mnawaleta, mnawaficha. Mko na utundu sana. Siku moja mnamkimpiga mtoto alafu akuja apatikane kwamba one of the organs is spoiled. Nitawaua nyinyi, hamjui ni pesa ngapi washenzi.
Hatuwezi piga madam.
Na next time sitaki hadithi mingi kwenye kazi. Tunaelewana?
Sawa madam, tunaelewana.
Sitaki story kwenye kazi. Mkifika kwenye himaya ya binti, mnakuwa watulivu, mnaleta mizigo, mnaitisha the next order na mnaondoka. Tunaelewana?
Tunapatana madam.
Tunaelewana madam, sawa.
Tunapatana samahani.
Next time.
Hatuna ubishi yoyote Samantha.
Yes, next time mavazi yawe tofauti. Tunaelewana?
Tunaelewana Samantha.
Next time nataka kuona wafanyikazi ambao wako neat. Tunaelewana?
Tunaelewana.
Sawa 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 mkubwa.
Nataka mvae, mung'are. Ndio hata mkiita mtoto yoyote kwenye street anakuja haraka. Mnanisikia?
Naam, tunasikia Samantha.
Mnajua vijana wadogo hujulikana sana kwa uhalifu na hatia. Ukimuita mtoto wa mtu au ukikaa hivi, atakuja kweli? Atakimbia akifikiria kwamba wewe ni mtu mbaya. Kwa hivyo mjitengeneze. Mkitembea kwenye hayo mashule muonekane vizuri. Tunaelewana?
Tunaelewana madam.
Muwapatie maswiti, muwapatie cookies, muwapatie biscuit, muwadanganye. Mtoto akishakula ile biscuit amezimia, mlete kwenye himaya. Tunaelewana?
Tunaelewana madam.
Usiwache mtoto akakuona, na msiruhusu mtoto yote akapotea. Mnanielewa? Na muhakikishe kwamba mnafikisha hao watoto kwenye himaya na mnawacha kwenye mikono ya binti, sawa?
Tunakuelewa madam.
Sawa
Leo tamwacha kwa mkono ya binti Giza.
Atashughulika na mtume. Tunaelewana?
Naam
sawa mkuu.
Mtume hatawasumbua tena huyo mshenzi mpumbavu.
madam, tunaelewa.
Na tena mbingu na dunia isikie. Mtume, tutapatana. Na binti asipokumaliza, nitakumaliza kwa urahisi mno, kwa sababu Samantha is back. Vijana, vijana, mtu yeyote asijue kwamba tumeonana, sawa eh?
Naam madam. Naam madam. Sawa.
Mtu yeyote asijue kwamba nimerudi.
Sawa sawa.
Hakuna atakayejua.
Kuna.
Binti, mtu yeyote asisikie kuhusu mkutano huu, sawa?
Naam. Naam mama.
Mtu yeyote asigundue himaya yangu mpya, sawa eh?
Naam.
Nyinyi mlioyaona hapa msiyatoe kule nje, sawa?
Naam madam.
Mtu yeyote asijue kwamba nimeset traps around my territory.
Hakuna atakayejua madam.
Unanisikia wewe?
Tunasikia madam.
Sawa mkuu.
Vijana wadogo wadogo, mkienda mpatane na wanawake huko wanawapatia mapenzi, mnatoa siri yote kama wapumbavu. Nikisikia tu mjue macho yangu yanawatazama nyinyi, Mkitoa siri hizi nitawaua pamoja na familia yenu, ukoo yenu na jamii yenu kwa jumla.
Ombisa.
Tunaelewana?
Tunaelewana madam.
Ombisa. Ombisa. Ombisa.
Hamkupatiwa sheria na masharti. Kila mahali mnakokanyaga ama kutembea, angalieni nyuma. Mnanisikia vijana? Muhakikishe kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anawafuatilia, sawa eh?
Tunasikia madam. Sawa. Tunaelewa.
Hamjui jinsi hao akina mtume wamekuwa wakinisumbua. Kwa hivyo muhakikishe this round you guys are careful. Tunaelewana eh?
Tunaelewana madam.
Binti, unataka nini?
Naam. Niongeze nguvu ya kupambana na mtume.
Unataka nguvu, si ndio?
Naam.
Nguvu nitakupa, lakini sio mbele ya hawa shenzi. Sawa eh?
Naam mama.
Wewe ni binti giza, nitakupatia nguvu zako kwenye giza, sawa eh?
Naam.
Damu utakunywa, ulimi mtakula. Tunaelewana?
Naam.
Nitakuongezea hata macho ili uzidi kuona mbali, sawa?
Naam mama.
Nitakupatia uwezo wa kunusa huyo mtume hata akiwa kilomita 50 utamsikia, sawa?
Naam mama.
Nguvu ninazo. Walishindwa kuniua, hawataniweza hata sasa hivi, na wasikuweze pia, sawa eh?
Naam.
Vizuri. Simama sasa, simama binti, unifanyie kazi kwa hali na mali, unihakikishie kwamba kazi zangu zitafanyika vizuri, sawa?
Naam.
Haya, nipe hakikisho.
Nimekuhakikishia kwamba watoto wote tutawapata, mzigo zote zitafika, hakuna kenye itaharibika. Mtume nitapambana na yeye venye nafaa, hata kukaribia.
Vizuri. Hawa vijana je?
Tutawapea masharti pambana venye watashika watoto na kukuongelesha pia.
Vizuri sana. Vijana hawa wako na ujeuri sana, kwa hivyo kuwa mwangalifu nao, sawa?
Naam mama.
Wasione urembo wako wakafikiria kwamba we ni mtu mzuri sana, sawa eh?
Naam mama.
Kwa hivyo wasicheze na wewe. Njoo simama hapa, geuka unitazame. Sitaki mbwembwe, nataka kazi. Sitaki mbwembwe, nataka kazi. Songa nami binti. Vizuri. Usiogope mtu yeyote binti, sawa?
Naam.
Niko nyuma yako kila wakati. Chungu chako na kitazama, chungu chenye giza, sawa?
Naam.
Nenda kanifanyie kazi. Vijana, hamjaona chochote hapa, sawa?
Na madam. Na madam.
Kujeni harakisha wewe, masangu inayoyoma, wapumbavu. Sipendi vijana waoga mimi.
Sisi waoga madam.
Mumekubalika na miungu yangu, sawa?
Sawa.
Kwa hivyo mfanye kazi, unasikia?
Sawa madam.
Mfanye kazi.
Kazi itafanyika.
Mkinifanyia kazi vizuri, na waahidi nitawapatia nguvu, sio pesa tu. Mtafanya kazi na hamutawaishikika, mtafanya kazi na hamutawaipatikana,
Kabisa. Kabisa, unasikia?
Tunakuahidi madam, kazi tutafanya.
sawa eh?
Sawa.
Kazi safi inafanyika.
Nataka muwe na nguvu na muwe wajasiri sana, mnanielewa?
Tunakuelewa madam.
Sawa madam.
Kwa sababu the next operation itakuwa ni kali, sawa eh?
Sawa.
Niko na mipango ya kuangusha magari kwenye barabara, na nyinyi wawili Mtakuwa mnaenda mnakata matiti ya wanawake kwenye hizi ajali. Mnanielewa? Kwa hivyo sitaki watu waoga.
Tunaelewa madam.
Sawa?
Sawa.
Sawa madam.
Good. Nitawapatia nguvu na mamlaka jinsi ya kufanya kazi hizi. Lakini mkinionyesha ujasiri na mkifuata sheria zote za mahali hapa. Tunaelewana?
Tunaelewana madam.
Good.
Tunaelewana madam.
Kazi ni mingi sana na pesa pia ni mingi. Everyone has a price. Tunaelewana?
Tunaelewana madam.
Ndio madam.
Very good. Very nice kijana. Mavazi mkibadilisha tu kidogo.
Tutabadilisha hivi karibuni madam, nakuahidi hiyo.
Sura sio mbaya.
Asante, nashukuru.
Mumejaribu vizuri. Binti,
Naam mama.
natumai umenielewa.
Ndio.
Nitakuachia ushukani sasa. Kazi lazima uendeleze na kuaminiana na kutambua, sawa?
Naam.
Haya, washike muondoke mlivyokuja, wasije wakakumbuka himaya hii, sawa?
Naam.
Na hawana right yoyote ya kunitafuta bila wewe, sawa?
Naam.
Tutawasiliana, pembe zetu zitawasiliana, sawa eh?
Ndio.
Washike muondoke jinsi mlivyokuja. Vizuri. Samantha is back.